La miba la kutembea katika nchi hii kwenda kutafuta kura. Na kwa nini walinipa taji hili la miba na mimi nikalikubali? Na mimi natoka kwenye familia maskini sana, ndio maana ni maarufu kwa jina la mtetezi wa walalahoi. Na kilichonifarijisha sana, hata waliokuja kunipokea leo wangekuwa ni matajiri, hakika ningekuwa ninaondoka na kurudi Dar es Salaam, lakini nimefarijika, nimepokelewa na walalahoi wenzangu. Mungu awabariki sana. Nitakwenda kuwatafuta walalahoi wenzangu, niende nikawaeleze madhira tunayoyapitia katika ardhi hii takatifu ambayo Mungu aliiumba katika miaka iliyopita ili sisi watoto wake tuishi katika maisha yaliyo bora. Lakini kwa nini nimechagua kuja Iringa? Mimi mkutano wangu wa uzinduzi ni tarehe 18 Tabora, lakini nikasema nitaanza kupita Iringa, nitaanza kupita Ilula. Sababu kubwa, chama cha Democratic Party DP wenye nacho ni watu wa Iringa. Sawa Kombozi. Mwenyekiti wangu wa kwanza ambaye mimi ni mwenyekiti wa tatu wa chama hiki, marehemu Christopher Mtikila, nyote mnamfahamu. Tumemzika Upangwa kule Ludewa. Wakati huo ilikuwa yote hii ni Iringa, Njombe haujawa mkoa. Sawa sawa. Katika vipaumbele vyetu vinavyozungumzwa katika ilani yetu ya uchaguzi, tuliainisha masuala yote yanayowahusu Watanzania walio katika maisha ya chini. Moja, sisi tunaamini kabisa. Kwanza kina mama pigeni makofi. Kina mama pigeni makofi. Ah, basi na kina baba pigeni makofi. Maana naona mmenunda eti. Sawa Ukombozi. Sisi DP tunaamini na falsafa zangu zinaniaminisha kwamba chanzo cha mwanadamu yoyote ni mwanamke, si ndivyo? Kwa mwanamke ni kiumbe ambacho kinapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa, kinapaswa kutunzwa na kuenziwa, kwa sababu sisi sote hapa tumetoka katika matumbo ya wanawake, si ndivyo? Kwa nini kina mama wajawazito wanapokwenda hospitali wanatakiwa walipe kadi ya kliniki 50,000, wanatakiwa kumwona daktari si shilingi 20,000, wanatakiwa wakiweza kwenda kujifungua eti waende na mpira wakati kule hakuna uwanja wala mechi? Huku ni kutweza utu na heshima ya mwanamke. Mimi nilikuwa ninajua mtoto anakwenda kununuliwa dukani, mama na mtoto pale, mama wapi, tununua wale dukani. Lakini leo mtoto wa miaka 5 anajua mama amekwenda kujifungua kwa sababu ameshaona kuna beseni, kuna mpira, kuna nini, kuna nini. Anaenda ni kumdhalilisha mwanamke. Sisi serikali yetu ya DP itakayoongozwa na Mungu, pale ambapo Mungu atakapokuwa amekubaliana kwamba niende nikatawale taifa hili, cha kwanza huduma ya kujifungua na kliniki itakuwa ni bure. Na mwanamama anapokuwa anatoka hospitali na mwanae, itakuwa ni wajibu wa serikali kumpatia chakula yule mama, lishe maalum ya muda wa miezi 3 ya mama na mtoto. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wanaokaa mjini hawajui shida na dhima wanayoipata watu wanaokaa kijijini. Mama mjamzito anataka kujifungua mtoto, anafika ndani, kesho anakwenda kuinama anachimba tembele, kesho kutwa na mzigo wa kuni kichwani alete ndani, hajapona vizuri, hajakaa vizuri. Matokeo yake kina mama wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tu, kwa sababu ya fikra potofu na kuamini kwamba huyu lazima alipe. Sisi tunasema ni bure. Lakini tutaepusha watoto kuwa na utapiamlo na mtindio wa ubongo. Mtoto mdogo wa sasa hivi akiwa na miezi 2 anaanza kuwaza maisha magumu, kwa sababu asubuhi hajapewa uji na mama yake, hajui chai atanywa saa ngapi. Kanawaza kale katoto mawazo ya njaa, matokeo yake anapata mtindio wa ubongo kwa kabla ya muda wake kufika. Sasa ili kuondoa hiyo, lazima apewe lishe ya miezi 3, mbongo miezi 3, siku 90, mtoto ubongo unakuwa umeanza kukaa vizuri. Sawa Kombozi. Lakini lingine, katika serikali itakayoongozwa na Abdul Mruyabini, itakuwa ni marufuku, itakuwa ni marufuku, itakuwa ni marufuku maiti kuigeuza kuwa sehemu ya pato la taifa.
Leo hii maiti ni sehemu ya pato la taifa. Mgonjwa wako akishafariki tu, na wale walinzi wa hospitali wanaanza kukuangalia angalia, usikimbie, ili uende ukalipe bili ya milioni 5 ya ndugu yako aliyekuwa amelazwa pale. Kuna hospitali sihitaji, wametengenezwa na lock up sasa hivi, lakini nikifika kwenye mji huo nitasema mgonjwa akishakata roho tu, ndugu yako anakuchukua na kuingiza pale, usikimbie, na utashikilia mpaka ndugu zako watakapokuja kulipa ile deni. Kwa hiyo serikali haiwezi kuongozwa na pato la marehemu. Sawa ukombozi. Marehemu yule kwenye uhai wake alilipa kodi. Marehemu yule kwenye uhai wake alichangia pato la taifa. Kwa nini msimpe mtu ndugu yake mpendwa wake aende akamzike? Hata kama amezaliwa leo akafa, baba yake alilipa kodi, ni lazima apewe mwili wake aende akamzike mpendwa wake. Leo hii watu wamekuwa na misiba miwili. Msiba wa kwanza kafiwa na ndugu yake, msiba wa pili anakwenda kukopa sijui nini kule ili aje akomboe mwili wa ndugu yake aende akazike. Akimaliza kuzika anaanza kupambana na deni la mkopo aliokopa, na lenyewe ni kilio pia. Tanzania ya uhuru haiwezi kuwa na watu wa namna hiyo. Nchi yetu hii Mwenyezi Mungu aliipa neema. Sasa ukombozi. Mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu. Ninasoma vitabu vingi vya kiimani. Nimesoma Qur'ani kwa kile Mungu alichonijalia. Ninasoma Biblia. Nimesoma vitabu vya Shinto. Nimesoma Exodus vingi, Budha. Katika vitabu hivyo vyote hakuna sehemu Mungu anasema aliumba taifa la watu wake waende wakaishi maisha ya taabu mpaka siku ya mwisho. Lakini kwenye chuo cha Nabii Isaya, kwa mchungaji uliomba dua hapo, utanisaidia baadaye ni aya ngapi nilisoma sikumbuki. Mungu anasema nitaumba nchi ya ahadi. Hiyo nchi ya ahadi dalili yake itakuwa na watu wa amani. Watu watakaoishi kwenye hiyo nchi ni watu wa amani. Na dalili za hiyo nchi, nitaweka mito mingi itiririshayo maji baridi, na nitaweka vilima, na nitaweka na vitu ardhini visivyokuweko kwingineko. Dalili nyingine ya nchi hiyo, nitaweka mto iliyo bora, unapomalizikia patakuwa na dhahabu chache chache iliyo hafifu. Sawa kombozi. Nikajipa kazi ya kutenga atlasi na kuiangalia dunia. Nchi yenye sifa hiyo ni hii Tanzania. Kaangalieni. Kama hivyo ndivyo, hatupaswi kuishi maisha ya bahati nasibu, maisha ya kufikiria kesho utakula nini, maisha ya kijana anamaliza shule hajui anakwenda wapi. Tunapaswa kuishi maisha ya neema. Tena akasema nitaweka vitu katika tumbo la ardhi visivyokuwako katika mataifa mengine. Sisi mna Tanzanite, kitabu kile hakikukosea. Kwa hiyo kuishi huku kwa tabu, kuwatoza kina mama wajawazito, kutoza maiti ni makusudi tu ya watu wachache. Na sasa umefika wakati wa kuwatafutia sehemu ya kwenda kupumzika. Sawa ukombozi. Ni wakati wa Wayahudi kutawala taifa lao. Wangapi wako tayari? Mungu awabariki sana. La tatu, siku ya kwanza utakapoingia madarakani, Mungu atakapokumpendeza, nitafuta mfumo wa elimu wa sasa. Tutatengeneza mfumo mpya. Tumefanya utafiti wa kutosha na utafiti wa chama chetu kutafuta ni vigezo gani vilitumika vinavyosema mtoto akianza la kwanza mpaka la saba ndio atakuwa na uelewa. Sisi hatujaona hiyo. Alafu asome miaka mingine minne mpaka form 4, miaka 11 anakula kwa baba yake, baba ambaye maisha yake ya pangu pakavu hajui kesho kuna kuchaje, anamuongezea mtoto miaka 11, hatujaona. Anakwenda miaka mingine miwili ya form 5 na form 6, anakwenda chuo miaka 3, huyu bado anakula kwa baba yake.
Alafu akimaliza hapo anarudi nyumbani hana kazi na digrii kichwani. Sawa Mkombozi? Hajui kufyatua tofali maskini ya Mungu, wala hajui kufunga bawaba ya mlango. Serikali yangu pale Mungu itakapompendeza, elimu itakuwa itaanzia stage 1 ya awali. Mtoto anakwenda mwaka mmoja, na tutakuwa tuna walimu tulio train wataalamu. Mtoto mmoja mwaka mmoja unamfaa kabisa kujua kusoma na kuandika. Atasoma darasa la kwanza mpaka la 4, atafanya mtihani. Miaka mingapi hiyo? Tuhesabu mingapi hiyo? Ule wa kwanza stage 1 na 4 na kwa atakapofika darasa la pili yule mtoto kwenda darasa la tatu, walimu maalum wa vipaji watavumbua kipaji chake. Kama huyu ni seremala tutamjua hapo, huyu fundi makenika tutamjua hapo, huyu ana kazi fulani. Atakuwa katika mtiririko wa masomo yake pamoja na fani ambayo inaonyesha kipaji chake cha kutoka utotoni kwake. Hivi nyinyi hamjawahi kuona watoto wanaunda magari pale nje, wanajenga nyumba pale nje, mtoto mdogo anajenga nyumba, mjaona? Mwingine akatengeneza daraja. Ndio kipaji cha yule mtoto, unatakiwa kikuze kuanzia pale. Hamjaona? Anatengeneza gari la maboksi, hamjaona? Ndio kipaji cha yule mtoto. Asome masomo ya kawaida na kipaji chake kuanzia darasa la pili, la tatu, la nne, masomo mengine anasoma na kipaji anacho. Akifika la nne anafanya mtihani wa taifa. Ile form 4, form 1 mpaka form 4. Siku hizi QTC ni miaka miwili. Basi na mtoto asome miaka mingapi? Na ile mitano inakuwa mingapi? Huyu mtoto tayari form 4. Sawa? Atasoma 5 na 6 miaka mingapi? Lakini fani yake ya utotoni anakuwa nayo. Sawa? Ukijumlisha inakuwa mingapi? Atakwenda chuo kikuu akakae miaka mingapi? Ukijumlisha unapata ngapi? Huyo mtoto pale chuo kikuu anapata degree yake, akipata kazi, akikosa kazi, tayari anajua kuchonga stuli toka kwenye utoto wake. Sawa Kombozi? Tayari ameanza kujiajiri. Maana yake taifa hili leo linapoteza nguvu. Mtu anakuja kuajiriwa kwenye kazi ana miaka 30 kwa sababu ya kusoma shule. Anafanya miaka 20 anapata kichwa mgongo eti kastaafu. Tunapoteza nguvu kubwa ya taifa. Kijana ambaye atakuwa na miaka 19 ameingia kwenye soko la ajira, ana degree kichwani. Piga hesabu mpaka akafika muda wa kustaafu, tutakuwa tumemtumia miaka 40 akiwa na akili timamu. Ni kiasi gani atakuwa ameingizia pale pato lake? Sawa Kombozi, tutafuta mitaala ile na kupanga upya. Lazima elimu iendane na taifa la leo. Elimu ile ya kwanza mpaka la saba toka tumerithi kwa mkoloni. Jamani, kwani bado tumetawaliwa sisi? Sisi tulishakataa kutawaliwa. Kwa nini tuendelee kurithi yale tuliyoachiwa na wale wenzetu? Tena hata la nne la mkoloni ilikuwa lina maana, walilifuta. Kwa sababu gani? Tuwapandikize ujinga, watavuna umasikini, tutawatawala mpaka siku ya mwisho. Leo Watanzania wana akili. Zamani vyama vingi vinaanza, nyie msingeweza kuja hapa, sawa? Lakini leo kwa sababu mmezijua haki zenu, tuko pamoja hapa. Na ninachokizungumza sizungumzi kushindanisha sauti na wengine, ninazungumza maisha yetu ya kila siku. Au ninayozungumza nyie haijawafika? Hamjakomboa maiti nyie, hamjapeleka nao mkalipo kule huduma, eh? Hamna watoto wa miaka 35 hana kazi nyumbani na hajui cha kufanya. Halafu maskini ya Mungu, vijana wanajipanga panga, anaamua kufanya kazi ya bodaboda, anajipatia kipato, anakutana na traffic, unatoka pikipiki nje tu pale, element huna. Natoa pikipiki hapa. Alafu utaona hao askari wanapita hawana element kichwani. Inaona kukamata. Sawa Kombozi.
Ukienda hospitali umepata ajali ambao na wao wanapata, huyu kata mguu bodaboda huyu. Kwani sio mtu? Kule kwetu kuna watu wanaitwa site. Wajalanda kabisa. Anakwenda anapiga sufuria teke chakula cha mantilia na mwaga pale chini chakula. Nchi hii wanaifanya ingie katika laana kubwa ambayo Mungu hakuitaka. Jambo lingine ndugu zangu, ajira. Mimi bodaboda kwangu ni ajira. Serikali yangu itaweka utaratibu ni namna gani bodaboda wajiendeshe kupitia vikundi vyao, na serikali yangu lazima iweke ruzuku kwa wasafirishaji hawa. Kwa nini? Dar es Salaam mnajua msongamano, eh? Unaweza kuwa unawahi airport, umetoka na gari yako ikablock, anayekuwaisha kwenda airport ili uende Ulaya ni nani? Pale anakuwa mwema, askari hata helmeti hamuulizi. Twende bwana, katisha hapa, ingia huku. Kuna mambo lazima tuyaangalie. Mimi nimwambia nimekaa ni polisi. Mwaka 88, 89 nilikuwa nakaa Mbigili hapa. Hapa Mbigili hapa. Tazama pipeline kwenye kota hapa. Kwa mazingira haya yote najua. Nilipoteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, safari yangu ya kwanza nilikuja Iringa. Nilipita kimya kimya tu naangalia Ilula niliyoiacha mwaka 95 naondoka Iringa. Kilichobadilika tu mmejenga mapaa ya kwenda juu, lakini hamjabadilika mfukoni. Wewe kweli? Hamjabadilika mfukoni. Hapa nikisema niite kile baba 10 watoe laki, tutatafutana hapa. Jambo ambalo kwa Ilula hii ninaijua mimi, hatukupaswa kuulizana laki, tulipaswa kuulizana Segito, hey, una milioni hapo? Mwagito, hey, una milioni 5 hapo? Kwa sababu ya jiografia ya Ilula. Ilula hii imeilisha Dar es Salaam na mikoa mingine nyanya mpaka Zanzibar. Nyanya ya Zanzibar inatoka Ilula kama hamjui. Lakini wana Ilula wana nini? Wana Ilula wana nini? Ni kama vile wamezaliwa makusudi, wanaishi kwa bahati mbaya, si ndio? Hatupaswi kuwa namna hiyo. Ni lazima tujiulize tunakosea wapi. Sehemu ambayo inaelisha jiji kubwa na nchi nyingine nyanya. Nikasimama pale wanauza vitunguu saumu. Nikauziwa kile kindoo cha kisado wanaita kile shilingi 10,000, ambayo Dar es Salaam ninanunua mara kilo moja haifiki, ni kama robo tatu hivi ndio shilingi 10,000. Mimi nimetoka na kisado pale. Nimefikisha nyumbani, mke wangu ananiambia ndio ulikuwa unaweza kuchezea kweli. Baadaye kuna vitu vya maana unakuja kujaza kwenye vitunguu saumu. Kama mke wangu 10,000 hii, eh? Maana alijua labda nimetoa talaki pale. Kweli nimechezea hela. Sawa Kombozi. Serikali yangu Mungu akinijalia, kama atapenda niende nikakae madarakani, nitahakikisha kwamba kila chumo, kila chumo, kila kazi inayofanywa na Malahohi iwe na tija kwake. Tutie kazi ule uwanja, watu nyanya itoke hapa inakwenda pale airport Monduli, inaondoka kwenda Ulaya. Kitunguu saumu vizuri kinatoka hapa. Kuna vitunguu vinatoka South Africa, mje kuviona? Vitunguu saumu vinatoka South Africa, vinauzwa Kariakoo pale. Hivi sisi hatuwezi kuzalisha kama vyakula tukapeleka Ulaya? Kwa kuna watu wachache wanatuchelewesha. Lazima tutengeneze miundombinu rafiki Itakayowafanya wakulima tuseme wanufaike na kilimo chao.
KM Online TV.